Nimemwambia kila mbunge ajenge ICT hub kila ward Kenya, kwa sababu tayari tumenegotiate nafasi ya ajira ile inaitwa digital jobs, na mimi nataka niwaulize wabunge wote ile.
Mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kufanya maendeleo kule Mlima Kenya. Hapo jana alikuwa Embu, siku ya leo yupo Kirinyaga. Lakini mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kuwapea Wakenya promises after promises. Promises ambazo ni ngumu kuzitimiza, ahadi baada ya ahadi, lakini wimbo ni ule ule. Anawaahidi Wakenya mambo ya affordable housing. Anasema ya kwamba watajenga ICT hubs katika kila ward ndio Wakenya waweze kufanya digital jobs. Lakini hawa Wakenya ni kama wamechoka na hizi ahadi za William Samoei Ruto. Hata kule Mlima Kenya, mtazamaji wangu, ambako Wakenya walijitokeza kwa wingi kumpigia kura pale mwaka wa 2022, kwa sababu hawa Wakenya wa Mlima Kenya pia wao wanaumia kwa hii gharama ya juu ya maisha. William Samoei Ruto alikuja na mambo mengi na kuahidi Wakenya kwamba ile siku ataweka Biblia chini, bei ya mafuta itaenda chini, bei ya unga itateremka, taxes zitaenda chini. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto na serikali yake wanafanya kinyume na ahadi ambazo waliwapea Wakenya pale mwaka wa 2022 kabla hawajapata uongozi. Wakenya walikuwa na matumaini ya kwamba hii ni serikali ambayo itakuja kuwa tofauti na ile serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali. Lakini mtazamaji wangu, sasa hivi Wakenya wanajutia ni kwa nini walichagua hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu imefinyilia mwananchi wa kawaida mpaka mwisho. Yaani sasa hivi kila mahali, mtazamaji wangu, kila Mkenya analia hali ngumu ya maisha, kutoka kwa mama mboga, bodaboda, vijana, yani wote wanalia ukosefu wa ajira. William Samoei Ruto alikuja akawa promise mama mboga ya kwamba itakuwa ni bottom up, kuinua yule mwananchi wa chini aweze kupanda juu ama aweze kupata kipato cha juu. Lakini sasa hivi mama mboga ameweza kupuuzwa kila mahali tu anaenda, mtazamaji wangu, anapeana promises za kwamba tutajenga masoko, tutajenga masoko, tutafanya hivi. Lakini utajenga aje masoko na bado gharama ya maisha iko juu, mtazamaji wangu? Hapo ndio William Samoei Ruto amesahau ya kwamba Wakenya wanahitaji William Samoei Ruto aweze kuzitimiza zile ahadi ambazo aliwapea Wakenya pale mwaka wa 2022. Haswa mtazamaji wangu, ili swala la taxes. Taxes zimeongezwa kupita kiasi, mtazamaji wangu. Gharama ya juu ya maisha bado inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Na tunavyozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, kuna mahali mpaka hakuna ka hospitali, yani development iko chini. Kuna mahali hakuna maji safi. Kuna mahali Wakenya wanaumia na mambo ya shule, wanafunzi wanatembea a long distance ili wakapate elimu, mtazamaji wangu. Na haya ndiyo mambo ama ndiyo baadhi ya mambo ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia William Samoei Ruto akiingia hivi ataweza kuyazingatia. Pia ukosefu wa usalama, mtazamaji wangu, hata kwa wanafunzi. Ukienda mahali kama kule West Pokot, Turkana, Baringo, hayo ni maeneo ya bandits, mtazamaji wangu, na kule unapata wanafunzi wanaogopa kwenda shuleni, walimu wanaogopa kwenda shuleni. Kwa hivyo mambo ambayo ni ya kitaifa ambayo yangestahili kufanywa na William Samoei Ruto kama mambo ya usalama yameweza kupuuzwa kwa baadhi ya sehemu hapa nchini Kenya. Swala la hospitali, kuna watu, mtazamaji wangu, wagonjwa wao wakiugua wanaenda distance mrefu sana ili wakapate matibabu. Lakini William Samoei Ruto bado yuko ground na anaendelea kupeana promises. Saizi ni baada ya miaka 2, tunaelekea mwaka wa tatu. Kwani William Samoei Ruto anataka apewe muda zaidi mpaka miaka mingapi? Kwa sababu imebaki tu miaka 2 tuingie tena kwenye uchaguzi. Na katika hiyo miaka yake 5 ndio angestahili kuanza zile manifesto zake, zile ajenda zake, zile promises zake, ndio angeanza kuzitimiza kwa Wakenya. Na kama angeanza kuzitimiza mapema, mtazamaji wangu, hata hatungeweza kuona haya maandamano ya vijana wa Generation Z, kwa sababu hawa vijana wa Generation Z walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kwa sababu kitu cha kwanza, huo mswada wa fedha, mtazamaji wangu, ulikuja na taxes za hali ya juu ambazo hazikuwa katika ule mswada wa mwaka wa 2022 2023. Unaona mtazamaji wangu, na leo William Samoei Ruto ameendelea tu na zile promises, tutajenga, tutatenga, tutafanya, tumefanya na serikali yangu. Yaani Wakenya wamekuwa wamemzoea kwa huu wimbo wake wa kila siku wa kusema kwamba wametenga, watafanya, lakini mwisho wa siku Wakenya wanabaki kujiuliza maswali mengi kuhusiana na hizo development ama zile ajira ambazo William Samoei Ruto amekuwa akisema kwamba atawatengenezea vijana. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza William Samoei Ruto vile ambavyo ameendelea kupeana promises kule Mlima Kenya, Kirinyaga County siku ya leo. Lakini Wakenya ambao walikuwa pale walikuwa wanaonekana hawana shughuli kabisa na ile hotuba ya William Samoei Ruto. Wao tu walikuwa wanaendeleza shughuli zao, hata hawakuwa wanajua kama uwepo wa rais ulikuwa pale. Hebu sikiza mtazamaji wangu, alafu tutaendelea.
Bunge nimemwambia kila mbunge ajenge ICT hub kila ward Kenya, kwa sababu tayari tumenegotiate nafasi ya ajira ile inaitwa digital jobs. Na mimi nataka niwaulize wabunge wote, in the next 4 months we must have an ICT hub in every ward in Kenya, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tunaelewana jameni? Nyinyi mnajua hapa kwenu Kirinyaga tulianzisha program ya affordable housing, na sasa hiyo affordable housing tulianza pale Gichugu, sasa itakamilika before December. Nitakuja kuwapatia funguo muanze kuishi. Na ile ingine nyumba 5,000 tumefanya procurement in different parts of this county, tuhakikishe wakati tunajenga mambo ya affordable housing Kenya, tunajenga affordable housing hapa Kirinyaga. Wakati tunapanga ajira ya vijana wa Kenya kupitia affordable housing, pia hapa Kirinyaga vijana wa hapa wanapata ajira kwa program wa wakulima. Mimi nawashukuru sana watu wa Kirinyaga, nyinyi ni watu wa bidii, kwa sababu wakati tulipunguza mbolea, nyinyi mkarudi shambani mkatuzalishia chakula. Saa hii bei ya unga imefika 100. Wale watu walikuwa wananipigia kelele unga unga, unga, wamenyamaza. Hawajui nilifanya nini, kumbe nyinyi ndio dawa yao. Kwa sababu si ndio? Kwa sababu sasa tumeteremsha bei ya chakula, tumeteremsha bei ya cost of living, na mimi nataka niwashukuru sana, nyinyi ni watu wa bidii, endeleeni kufanya bidii kule shambani. Mimi
Mtazamaji, natumai umeweza kujisikizia mwenyewe vile ambavyo William Samoei Ruto ameendelea kupeana promises na fake promises kule Mlima Kenya. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekuambia tu hapo awali kwa hii video, mtazamaji wangu, ni kwamba amewapromise mambo ya ajira, mambo ya digital jobs kupitia kwa ile ICT hubs ambazo wanasema zitajengwa katika kila ward in the next 2 months. Hiyo ni kitu ambayo amekuwa akizungumza tangu last year, mambo ya ICT hubs, mambo ya affordable housing. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, hata kwa wadi yangu mimi sijaweza kuona any development ya mambo ya ICT hubs ambayo inasemekana eti itaajiri vijana. Sisi wote mtazamaji wangu hatuwezi toshea kwa mambo ya digital. Sisi wote hatuwezi toshea kwa mambo ya affordable housing. Watu wamesoma, wako na career mbalimbali, kuna walimu, kuna mainjinia, kuna madaktari. Sasa sisi wote mtazamaji wangu hatuwezi enea kwa affordable housing ama hatuwezi enea kwa ile digital jobs. William Samoei Ruto ajaribu kutafuta solution, a long lasting solution yenye itafanya hawa vijana na Wakenya kwa jumla waweze kurudisha ile trust kwake, kwa sababu sasa hivi mtazamaji, Wakenya wengi hawana trust na serikali ya William Samoei Ruto, licha na kuwa alilazimishwa na vijana wa Generation Z kulibadilisha lile baraza lake la mawaziri na kuwaweka baadhi ya wale viongozi kutoka kwa upinzani, bado Wakenya hawaridhishwi na huu uongozi wa William Samoei Ruto, na ndio maana yake wanaendelea kumshinikiza aweze kujiuzulu. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anaendelea na zile promises zake. Je, ni kweli ako na nia ya kuzitimiza ama tu anasukuma muda ili mwaka wa 2027 ufike aanze tena kuitisha kura na hizo hizo ajenda zake na manifesto za mwaka wa 2022? Lakini kabla sijatamatisha hii habari ya saa hii, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.